Karibuni.
Asante sana.
Asante.
Habari za huko?
Karibuni sana baba.
Asante.
Habari za nyumbani?
Zuri. Sijui nyie.
Tunashukuru Mungu.
Wazima kabisa.
Wazima, tumekaa muda mrefu tunasubiri huo ugeni.
Ugeni wenyewe nahisi ndo mimi hapa na mjomba wangu hapa.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa bila shaka kabisa tuende kwenye pointi.
Karibuni.
Tumekuja kuoa.
Tulipata hizo taarifa lakini hatukumfahamu anayekuja kuoa. Yaani ilikuja tu barua.
Ndiyo, barua imekuja na mimi ndo mjomba wa muoaji. Na muoaji mwenyewe ndo huyo hapa, sio
Aha.
Ndo mimi.
mwingine.
Sawa sawa. Karibu mwanangu.
Ana heshima kweli mjomba wangu.
Karibu.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mimi ndo baba. Na huyu ni mtoto wangu kipenzi kwenye familia hii. Hatuna mtoto mwingine zaidi ya huyu.
Kweli.
Unaona? Tulimwambia hatutaki sisi mtu haje tu kukuoa bila kujua anafanya kazi gani. Bila kumjua.
Ngoja, ngoja kwanza mjomba.
Naomba nikukatishe kitu. Yaani baba kwanza wewe, baba mkwe. Yaani wewe unajua kuchagua. Kwa sababu mimi nilipokuwa namwangalia mwanao nikasema, "Ai, mama yake atakuwaje?" Sasa leo ndo nimejionea. Aisee mzee unajua kuchagua.
Afu
Mimi najua kuchagua.
yani unajua kuchagua mke wako, yani ulichagua pisi.
Mwanangu. Yaani najua kuchagua kivipi?
Yaani ulichagua demu mkali, si mama mkwe?
Eh.
Yaani mama mkwe ni bonge moja la pini. Si umeona kwanza katoboa hadi pua. Kwa hiyo nikategemea kabisa na mtoto, yani mtoto unajua ndo anaonesha mama yake jinsi alivyo. Yaani mtoto hadi nikamwambia yeye wewe.
Baba mkwe, naomba nikutoe shaka.
Wewe una faidi. Wewe
Unajua huyu mkwe wako mtarajiwa ni mcheshi sana, yani ni mtu wa kuongea sana. Yaani huyu ni mcheshi, mcheshi kupitiliza.
Jamani, samahani, tungeenda tu kwenye pointi ya swala lililoleta hapa. Naona mnaingiza mada ambazo hazihusiani kabisa na swala zima la hapa.
Sawa mama.
Sasa hayo mengine au mnataka mumkere mume wangu?
Hapana, hapana, hapana.
Amna atumkere. Yeye mwenyewe ameshamuona kwa huyu ni mcheshi. Inaonekana ushamsoma.
Mama, wasamehe, yani ndivyo walivyo.
Sawa, ndio maana naambia tu tuende kwenye pointi mwanangu.
Bwana sisi ndo kama hivyo hapa tumekuja ujio wetu.
Wataharibu. Kama sasa babako.
Tumekuja kumuoa huyu binti.
Pendo. Unajua wazi kuwa Pendo tunakupenda sana.
Najua.
Pendo. Unampenda huyu?
Nampenda baba, yani tunapendana.
Yaani hao wenyewe walishakubaliana.
Yaani sio nampenda tu, tunapendana mimi na yeye.
Kazi imebaki kwenu tu.
Hivi mwanangu, naweza nikakuuliza maswali ukanijibu? Ni vigezo gani vimekuvutia mpaka kumpenda huyu? Nataka niende kama anavyoenda baba mkwe wangu mtarajiwa. Ni vigezo gani na akili gani umetumia kumpenda huyu?
Sawa.
Baba, mimi nimempendea tu ucheshi wake.
Naomba niongee.
Yaani alafu pia yani.
Naomba niongee kama mjomba.
Mume wangu, maswali gani sasa unauliza watoto?
Vigezo eti vigezo ndo kitu gani? Wewe kwani eti wewe kipindi uko unamtafuta demu, yani mke wako mama mkwe, uliangalia vigezo gani? Yeye kwa kwani aliangalia vigezo gani? Una gari, una manyumba makubwa. Kweli baba mkwe, una nia kweli ya kutuozesha mtoto wako?
Eti.
Yaani
Mjomba, familia gani mjomba?
Hebu ngoja tumsikilize, labda atajua.
wakati mimi natafuta demu, sio? Pendo. Mama Pendo.
Be.
Huu ugeni unauelewa?
Unajua hawa ni watoto wadogo. Kukosea kupo. Sasa mimi nilikuwa naona hivi, kwa sababu wenyewe wamependana mume wangu, tuwaweke tu chini, tuwajenge, tuwaelekeze jinsi inavyokuwa. Hawa wamekuja wenyewe bado ni watoto wadogo. Walikuwa wanataka utafute mzee mwenye hekima zake. Aje hapa. Si unanielewa eh? Lakini hawa bado ni watoto wadogo mno.
Mama, naomba niongee. Hayo ni matusi mama yangu.
Sisi sio wadogo, sisi sio wadogo.
Mimi ni mjomba wake huyu, unaniita mtoto mdogo mama?
Eti sisi tumeacha shughuli zetu.
Yaani mimi niko kwenye kuwatetea.
Mjomba, umekuja kwa familia gani?
Nipo kwenye kuwatetea. Mume wangu ni mtu mwenye jazba. Kwa sababu mmeshatutusi. Leo tena nawatetea mnanigeuka eh?
Hebu ngoja.
Yaani mimi kwa mimi ni mtoto mdogo, mimi mjomba wako.
Baba mkwe, hebu sema
Yaani nimezaliwa mimi afu akazaliwa dadangu, mimi dadake afu ambao ni mamake yeye.
mimi na mimi ni mdogo kimwili ila kisaizi ni mkubwa.
Mimi nimekuwa mdogo.
Tusishushane jamani. Wewe mimi ni mdogo wakati na
Mjomba hapa hata kama boga na ua lake, we uachana nalo.
mimi ni mdogo. Au tutesti hapa uone ukubwa wangu.
We Pendo.
Kafanyaje mtoto?
Mjomba,
Sikia nikwambie.
Mjomba, mimi hii familia imenishinda.
acha nitoe. Naona hawezi akaniita mimi baba mkwe ananiita mimi mdogo.
Ah, mjomba, mjomba utalaanika. Hapana mjomba, hapana mjomba, mimi natoka.
Acha nimuoneshe.
Hamna mjomba, tuondoke.
Sikia.
Tuondoke, hii sio familia ya kuoa bana. Ah, nyewe
Ondokeni hapa kwangu.
Wewe tunaondoka
tumewashinda.
Hapa kwangu ondokeni.
Hamwezi.
tunaondoka. Sasa tunaondoka na binti yako.
Wewe sikia. Ngoja kwanza.
Mwache mtoto wangu. Baba mwache.
Huyu umri ushaenda.
Mjomba, acha kwanza, subiri
Wewe.
Wewe unaenda
kwanza. Wewe
Nimesema
ngoja kwanza.
waachie binti yao, familia
mwache mwanangu.
Baba mimi niache, mimi nampenda bwana.
ina nidhamu hii.
Pumbavu nyewe.
Unampenda unaenda wapi? Haya rudi, rudi.
Mama niache.
Nimesema rudi, rudi.
Ananipenda sasa mama, muache tuondoke.
Njoo.
Baba.
Familia ina nidhamu mjomba, achana na hii familia.
Peace. Tunaacha peace. Basi twende wewe mama mtu. Njoo.
Baba.
Allah. Allah.